Thank you very much. I'm Rosemary from Kisii County. I'm the vendor of this roundabout. Tomorrow kuna chui anakuja kurarua mtu. Tomorrow is holiday in this country, in this Kenya. Hakuna duka itafunguliwa hapa. Mama anakaa hapa kwa soko yote, hakuna mtu ataonekana hapa. Kesho ni holiday kubwa, Simba ameingia town. Simba wetu mnamjua ni Fred Matiang'i. Kesho ni holiday, tupe heshima yetu wa Kisii, jamii wote tushikane, Wajaluo Nyaliki hapa, Waluo ya Kikuyu wote, tuende tupokee kijana wetu anakuja. Kama uko na akili unataka mabadiliko Kenya kabisa, usifungue biashara hapa kesho, hata hizi gari za taksi kesho zisionekane. Duka zote zifungwe. Mimi kama Mama Lela, Rosemary Benrosa, nitasanya mama wote juu mimi ni chair lady wa Salonist Kisii County, chosen by Simba Arati. Mimi ni mkubwa tena wa mama wa Jaluo Kisii, mimi ndio nasimamia mama wote wa Jaluo. Kesho nasanya watu kama mama wote, vijana wote wenye tulifanya maandamano hapa Roundabout tukipigwa matear gas, wote nawaita. I have the deputy comrade president of Kisii University kijana Edgar from South Mugirango. Tutachukua vijana wote huko, tunaenda kupokea kijana wetu. Oye!
Oye!
Matiang'i bawa.
Oye!
Oye!
Matiang'i power!
Bawa.
Matiang'i chuma!
Bawa.
Matiang'i Simba!
Bawa.
Sibuor Mang'ang'a, tunakaribisha Kisii, you're welcome.
Kama wewe ni Mkisii, kama wewe ni Mkenya na unataka mabadiliko, kesho usikose kwa roundabout ya Capital. Mheshimiwa Fred Matiang'i, tunakukaribisha nyumbani.
Karibu.
Hata wasipotupatia askari, sisi wenyewe ni askari, tutakulinda na tunaangalia sisi tumeweka satellite kila mahali.
Tutakulinda.
Kesho tumeambia watu wa bodaboda wote watoke, hata viwete watoke, wazee watoke, vijana wote watoke, tukutane kwa roundabout ya Capital.
Wamama wote.
Mimi naomba watu wetu wa Kisii, watu wetu wa Bomet, watu wetu wa Nyanza mjitokeze kwa wingi. Kesho ni siku ya itakuwa rikisho, itakuwa rikisho kubwa sana. Mtaona madili kila kitu, watu watafurika hapa Kisii kama mchanga. The sun, the man of the sun, the man of the soil is coming tomorrow. Tunasema kujitokeza kwa wingi, sisi tutamwalika, tutakuja kumkaribisha Kisii na Kenya mzima.
Kama sisi jamii ya Waluo, Kisii imekuwa nyumba yetu. Biashara zetu, chakula inatoka Kisii, tunakula huko Jaluoni. Wamekuwa jirani wema kwangu na wamesimama na sisi toka independent 1963. Mkisii amesimama na Mjaluo. Kesho mimi natoa mama wote mpaka daraja sokoni kama mkubwa wa chair, ama chair lady in Kisii County Salonist.